Well, baada ya video ya mrembo Feza Kessy aliyoiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda viral na watu wengi wameweza kuiona hiyo video baada ya mrembo huyo kujiita Feza Konde, sasa hivi anaitwa Feza Konde kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndivyo alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia hiyo post aliyoiposti hapo, ikiwa inamuonyesha Harmonize akimpulizia kidogo unyunyu baada ya ilikuwa ni maandalizi ya video ya wote. Sasa watu wengi wameweza kudondosha komenti zao kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia hiyo video ama hiyo post, lakini pia moja kati ya presenters ambao wanafanya kazi pale Wasafi TV na Wasafi FM ambaye ni Diva the Boss, yeye pia amedondosha ujumbe wake ama maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, japokuwa hajamposti ama hajamtag Feza Kessy, lakini straight watu wameelewa kwamba hii imeenda kwa Feza Kessy. Yeye ameandika kwamba hivi: dada, acha kujiongeza jina jipya for likes, comment and followers. Utakuja siku kulia kama wenzako. Tunakuomba tu, tuko pale tumekaa tunaangalia showbiz. Afu kwenye caption ameandika kwamba dear Fe, sio wivu sio nini, tunamjua tu. Hapa alikuwa anamaanisha dear Feza, japokuwa ameiweka kiufupi kidogo, lakini straight hajanyoka kusema kwamba alikuwa anamwambia Feza, lakini kwa ujumbe aliouandika watu wameshaenda straight na kusema kwamba huu ni ujumbe kumhusu Feza Kessy baada ya kujiita Feza Konde. Umeona? Sasa Diva amesema kwamba dada, acha kujiongeza jina kwa ajili ya likes, kwa ajili ya comment ama followers, kwa sababu utakuja kulia kama wenzako, akiwa na maana kwamba labda Feza Kessy baadaye atakuja kujutia kwa hichi kitu alichokifanya, ama atakuja kulia kama alivyolia Kajala. Umeona? Sasa baadhi ya watu pia wameweza kuungana na Diva the Boss kwa kumsupport, lakini kuna baadhi ya watu wanasema na wewe jiite Diva mganga wa tiba asili. Umeona, wengine wakawa wanamponda. Sasa hawa straight watakuwa ni mashabiki wa Harmonize. Mwingine akaandika we Diva una wivu tu, achana naye. Umeona? Wengine wakaandika kwamba we unataka nini tena, si umeolewa, utulie kwenye ndoa yako, unawazibia riski watu ambao wanatafuta waume. Umeona? Wao wengi wakiwa wanamsupport Feza Kessy. Umeona, wengi wakiwa wanamtukana Diva pia kupitia ukurasa huu wa Instagram. Mwingine ameandika kwamba unatamani ungekuwa wewe, ni wivu tu. Umeona? Wengi wakiwa wanamshambulia Diva kwa hichi alichokipost ama hichi alichokiandika. Umeona, wengine ameandika kwamba sijawahi kuona mtu mwenye shobo na Harmonize kama wewe mdada, humpendi basi usimzungumzie. Umeona, huyu naye pia akiwa amemwattack Diva na kusema kwamba kama humpendi Harmonize kausha basi, mbona kama vile unafuatilia mambo yako. Alafu kitendo cha kusema kwamba eti Feza Kessy aachane na Harmonize kwa sababu anajua wanamjua huyu jamaa, ina maana mtu hawezi kubadilika, ama labda unajuaje kama Feza Kessy ndio mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji ama atatulia naye. Kwa hiyo waache kumjudge Harmonize kwa hivi vitu ambavyo vimeshapita kutokea kwake na Kajala. Comment ni nyingi sana zinazomtukana Diva hapa. Wengine wakasema kama unaumia yeye kujiongezea jina basi jiite na wewe Diva mganga. Umeona? Sasa hawa watu wengi wanaonekana ni watu ambao wapo kwenye upande wa Harmonize na Feza Kessy. Mwingine ameandika kwamba we naye una kiherehere kichwa kama umeona, akiwa pia amemdondoshea tusi hapo. Mwingine akamuuliza sasa si ni yeye kwani ni wewe, kinakuuma nini? Umeona? Hizi ni baadhi ya comment ambazo wadau wamedondosha kupitia ukurasa wake wa Instagram Diva the Boss, na kwenye hii post ambayo ameposti kama caption aliyoandika, dada acha kujiongezea jina jipya for likes, comment and followers, utakuja siku moja kulia kama wenzako, akiwa ni kama anamuonya Feza Kessy kwa kusema kwamba acha kujiongezea jina kwa sababu sasa hivi anajiita Feza Konde. Umeona? Sasa mimi nakuachia wewe pia muda wetu, unahisi Diva yuko sahihi kwa alichokiandika ama unahisi pia Diva ana wivu na hichi kitu ambacho kinaendelea kwa mrembo Feza Kessy, ama unahisi beef ya Diva pamoja na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye anamuongeleaga sana Harmonize, Unahisi ni roho mbaya tu ya Diva kwa Harmonize ama inakuwaje? Mimi ni Swali Sike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Maoni yako pia yatakuwa ni muhimu sana ukidondosha hapo kupitia comment section. Usahau pia kusubscribe kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea habari, burudani, matukio na udaku kama huu hapa. So sasa hivi niseme thank you, ungana nami kwa kusubscribe, na sasa hivi niseme nashukuru kwa muda wako.